Ndio vile tunakwambia, ni kama umepangwa kuolewa na mtu ambaye hakusoma, basi wewe usiende shule, usisome, sababu ni nadra sana kumbikumbi kumkuta anaishi kwenye shimo la siafu. Na ya nini kupika mihogo kwenye shughuli ya harusi, ama kumvalisha bibi harusi zinga la pensi? Ama kweli aliyevaa cheni sio sawasawa na aliyevaa pensi. I love you. Hizi tuzo ni nzuri, unaona zimekuwa zina level kubwa, zimekuwa zina panchi, zimekuwa zina joto kali, zimekuwa yani sio za kawaida, yani ni kama zinavyofanyika huko Oscar au Grammy ulivyoona. Unaona mpaka Joti naye alipata kiwewe, wasanii wengine wakubwa wamepata kiwewe, maana yake walikuwa hawajategemea, walikuwa wanaona watu wanaoshindana nao ni wakali na wana uwezo. Kwa hiyo hizi tuzo zilikuwa ni tuzo bora kwangu mimi ninavyozani.
Watu wamekuwa wakivutiwa na staili yako ya kuigiza kama Yesu.
Ni Tanzania tu ndio wameamua kutafsiri vile ile ni kama Yesu, lakini katika hali ya kidunia ile sio kama Yesu. Yaani ile ni kama mtu ambaye ana busara. Kama unakumbuka hata ile movie iliyotafsiriwa, movie ya Yesu, maisha ya Yesu ilivyotafsiriwa, yule mtu aliyoingiza sauti kama mimi ninavyoongea aliamua tu kuweka vile. Kwa sababu movie ile ukiangalia ya Jamaica aongei vile. Kwa hiyo ile sio sauti kama Yesu, ila ni sauti ya mtu mwenye busara na mwenye hekima. Na sisi kama Jambo na Vijambo tulisema tunataka tutengeneze kazi ambayo itakuwa inachekesha, lakini pia itakuwa inafundisha. Sio rahisi kutengeneza kazi hivyo. Tukajikuta tunatafuta mtu ambaye anaweza akawa anaongea maneno mazuri ambayo watu wanaweza wakafikiria na wakatafakari, tukajikuta tunapata sauti ile tukafanya. Kwa hiyo wakati sisi tunatunga hatukuwa na mlengo kama huyu ni Yesu. Nilishtuka sana kwa sababu mambo makubwa kama haya yamekaa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Na hiyo ni mindset ya binadamu wote, sababu Dar es Salaam ndio jiji kubwa. Hata kama Mbeya ni jiji, lakini haliwezi kuifikia Dar es Salaam. Dar es Salaam itabaki kuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi mara ya kwanza nilipoambiwa bwana tuzo za kufanyika Mbeya, nikasema hey, zitafana, zitakuwa nzuri kama zikifanyika Dar es Salaam. Lakini tumekuja hapa tumeshangaa, Mbeya kuna maukumbi makubwa kama huu ukumbi wa Tugembe, sijui Tugembe, ni ukumbi mkubwa na umejaza watu, umepambwa vizuri, yani tumeenjoy. Ni kama tulikuwa Dar es Salaam tu kiukweli. Unapokuwa humo ndani ni kama upo Dar es Salaam. Kwa hiyo ule mtazamo kumbe wa kusema kila kitu kifanyika Dar es Salaam sio mzuri. Kwa hiyo sasa inabidi kama ni Mbeya, hata kama ikipangwa Arusha, ikipangwa Tanga, tuwe na imani tu inaweza ikafana, na kweli imefana kwa sababu tumeona hyper, tumeona vibe. Kwa hiyo imani yangu kwamba ni tupo sawa, tuondoe hizo dhana kwamba kila kitu kifanyika Dar es Salaam.